Nataka nikuonyeshe nilichokuwa nakufundisha, sio notes. I was not giving you notes. I was not giving you scripture. Nataka niingie kwenye practical. Nataka niingie kwenye vitendo. You see, gospel ni science. You can prove it, you can test it. Weka mkono wako mmoja juu. Nataka niingie kwenye vitendo. Huwezi ukaelezea safari ya kwenda Marekani kama hujawahi kwenda Marekani. Huwezi ukazungumzia kuendesha ndege kama hujawahi kuendesha ndege. God has given me that grace of seeing in the spirit. Wakati ukiwa unasoma, nilianza kuona. Niliona mwanamke anafungua mlango na ukawa umeanza kufunguka, lakini nikaona roho tatu zinalazimisha ule mlango ujifunge tena. Kuna mtu amekaribia mpenyo wake na shuhuda nzito mno, na hizi roho tatu zitapigwa kwa radi na zitamwachia na ataenda kuleta hizo shuhuda. Don't move. Kuna mtu Roho wa Bwana anasema anapona leo mazima, tumbo la chini, tumbo la chini, tumbo la chini. 1, 2, tumbo la chini. You see, it's happening over there. I want to show you. Bring her, mlete hapa. Nasema today it is over in Jesus' mighty name. Glass, yeah. Stand up, huh? Simama tu ukiwa hapo. Mtandio una no. Mtandio mweupe. Weka mikono yako hivi. Iachie hiyo neema. Iachie neema. 1, 2, go. You go and succeed. Kaka simama, red jacket, simama juu. Weka mkono hapa, nitazame brother. Fanya hivi. 2, 3. In Jesus' mighty name. Hello mama, you simama juu. This problem has to leave you. Wewe unanielewa. You see. You go now. Hello sister, you. Wewe. Hey! Move! In Jesus' mighty name. Simama juu. Sogea hatua moja tu. Hatua moja tu. Moja tu. You see, you cannot move kwa sababu ya hiyo chain. Move. Move. Now you go. In Jesus' mighty name. Sister, stand up. It's over. Seize blood. Young sister, you simama juu. Kwenye uti wa mgongo. Ouch. Shika upande wa kushoto. Hey, move. Move. Ouch. Roho ya maombi imerudi kwako. I'm seeing something like garment of prayer. God has brought back. Mungu amekurudishia vazi la maombi. It's all over you now. Yes, yes, yes. Na mafuta yanaachiliwa juu yako. Ah, yes, yes. Utaenda kupigania tena. Utaenda kupigania tena hicho ambacho ulikuwa unakipigania now. From nowhere you stopped. Yes, asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Sister, simama juu. You, there is something, kuna kama kitu kina pump. Hey, move. Kwenye tumbo. Hey, you go now. Dada, nakutenga kwa jina la Yesu Kristo. Be disconnected in the mighty name of Jesus. Madam, simama. Kifua. Weka mkono kwenye kifua. Nataka nikupige wewe adui. You see, I saw it kwenye kifua. You see what is happening there? The moment you see it, it's a done deal. Weka mkono juu ya kichwa chako. Mungu ananiambia ni reverse hayo maneno yaliyosemwa juu ya madhabahu kinyume na wewe. You see? Go. You see, wamekufunga kwa maneno na kufungua kwa neno la Kristo. Wamekufunga kwa maneno, mwanamke, ninakufungua kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yako, nafungua uchumi wako. It's a done deal. Umevaa white, white.
Dosari za kiafya. Za kiafya. It's only afya, sio kitu kingine. Afya. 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 Kuanzia kwenye utosi hadi kwenye nyayo za miguu. Be healed. Mara kwa mara unaota na huyu mtu anakuambia usiombe. Anakuja kama mwanamke mwenye umri, aged, mwenye umri. Malaika ameshika upanga kukutenga. Utaomba, utasikia rohoni, utaona rohoni na utasoma neno la Mungu. Na you have this, tatizo la pili, unasahau neno. Unapambana kusoma neno. Unapambana kulielewa neno. Lakini ukifunga Biblia na ufahamu umeufunga. Madam, that woman has to leave you now. In Jesus. Sister, God wants to use you. Lakini kuna roho inaitwa mzimu inapambana na wewe. Let us save God. Right now, right now.